Hizi ni chai. Kwani mimi nafikiri umejipanga, wewe jipange.
Wewe fanya hivi ah. Ah, kwenda huko wewe.
Mimi siwezi kula hapa leo.
Shauri yako kwani mbio zako. Watu leo tumechelewa sana. Aya ya ya ya. Kwambia. Hii ndio kuchelewa Sofia. Sofia, usijali. Customer watakuja hata sleepy kalinga hapa kanafikiria. Osuto. Osuto ya vikombe. Osuto. Ah, we haraka sana leta hivi. Unajua customer amekuja hapa akaenda. Toka uleta nini haraka? Eh? Sasa kwambia ya kazi leo tuko naye hapa. Eh? Sasa hii chai itaiva saa ngapi? Eh? Osuto. Osuto leta gazeti. Osuto. Yes, alafu nitakutuma. Enda jikoni, kazi yako sio kukaa hapa.
Mayai.
Eh? Kwambia leo hii kuchelewa sasa. Hii sasa ni shida gani? Osuto. Osuto. Oh, leta haraka hapa hivi. Unajua customer wako karibu kufanya nini? Wewe. Hey, hebu wacha nikuambie kitu moja. Hii ni Nairobi, watu ulikuja kazi. Toka nje. Aibu sana. Uko mkubwa. Yo vyombo singale. Sasa wewe wacha nikuulize.
Umeosha sasa? Wewe unataka ni
Sasa huyu jamaa nilileta Osuto ameshindwa na kazi, kazi yake ni kukuja kukaa hapa hivi.
Wewe ulitaka nikuje nikunywe chai kama magazeti ziko huku hata hujajipanga. Kwani leo umelala wapi? Umelala kwa chief?
Wewe. Wacha kuongea mbaya.
Nipatie chai. Ya kawaida.
Ati kawaida, kawaida ndio nini?
Nipatie kawaida ni nini?
Leo tuko na kila kitu. Raundi mpaka niko na mayai ya koi.
Uko na mayai ya kweli?
Mayai ya koi.
Mbona hakuna hapa hivi kwa nini kwa nini?
Ah, wewe unafikiria nipeje, wacha nikuchasia hapa hivi. Kuna mayai ya koi unafikiria ni machezo.
Ah, mimi naona rindasi peke yake.
Wacha uone, wacha niko eh?
Supu. Mayai ya kweli hakuna hapa.
Mayai ya koi iko, si uitise uone kama itakosekana.
Unauzaje? Unauzaje?
Mayai ya koi hii ni shilingi 100.
100.
Eh.
Mayai ya kweli shilingi 100 na saizi zinauzwa shilingi 10 hapa.
Ai.
Haya, skuli hapa hata leo.
Ai, kwani wapi?
Hauna mayai ya kweli unauza shilingi 100 na mayai saizi inauzwa shilingi 10.
Ati? Shilingi 10.
Ah, mimi sitaki.
Aya ya ya. Si mimi nimenunua shilingi.
Mimi sikuli.
Kaa chini, kaa chini halafu tutaongea hiyo story kwanza.
Unapunguza bei.
Eh?
Unapunguza bei ya mayai.
Ya mayai unataka tuuze?
Kama upunguze niambie niende.
Si kaa chini nitakutengenezea shilingi 20. Hiyo nakuja kuna pesa sisi tunatengeneza hapa vizuri basi. Wacha tupunguze basi ikuwe shilingi 20 basi. Lakini hiyo ni kunigongo, nitafanya research.
Unapikaje hiyo kweli by the way?
Eh? Hiyo kweli kuna njia mingi venye tunazifanya. For example inakuja na boro cubes na coil. Wacha nikuonyeshe. Sasa hii mayai ya coil unakunywa pamoja na chai. Eh?
Si ndio hii?
Hii ndio mayai ya coil. Sasa hivi tunakuletea hivi. Rabu hizi sasa ndio mayai ya coil. Na boro cubes. Sasa niko
Hii ni ugali.
si ni cocktail ya mzuri sana. Hii iko very healthy. Hii ni dawa. 2 times, hii ndio 2 times boro cube. Uko sawa sawa. Kwanza hii ni dawa ya kukua mrefu.
Hizi ni hii inaitwa Oboro cubes.
Hii boro cubes plus
Hizi ni ugali umekatakata unaita cubes.
si ndio boro cubes. Unajua lazima ukuwe international. Hii ni tourist attraction. Bakisungu bakikuja hapa wanapiga picha, wanalipa za picha na wanakula.
Ah, hii mimi ndio umwa na tumbo, leta chakula kingine, mimi sitaki.
Wewe wacha kusongeza kando. Kama hutaki,
Basi wacha hii.
kama si umekataa hutaki, wacha nikuletee ingine, nikuletee sandwich.
Hebu le.
Wacha nikuletee sandwich. Sasa sandwich usijali, bora ikuje ikiwa sandwich.
Sandwich ya nini?
Eh? Leo kuna
Yaani umeamua
tunago international.
heri ndakuwa nakujaga hapa kama umechelewa. Kumbe unakuwa umechanganyikiwa hivi.
Ha, basi hii ndio sandwich. Sasa hii ni sandwich ya mandazi au bora na nini? Sasa sita yako ni gani? Nilikwambia kwa kila siku international ukafikiria ni mchezo.
Sasa hili ni nini sasa?
Majaji yako hili. Unajua hii majaji inatibu kila kitu.
Mayai ya kweli, oboro, hili cha mbona hizi cubes?
Eh?
Hili.
Hii ni ugali nini? Hii ndio ya kutengeneza sandwich. Huwezi kata kata ikuwe ndogo. Sasa hii ndio ya kutengeneza sandwich. We are going international, wacha kucheka.
Hii ni analog.
Eh? Ah, wewe wacha kucheka.
Hii ni analog.
Nikuletee chai ama hutaki?
Fanya hivi eh.
Ama fanya hivi. Unaweza kulipia pamoja lakini kule kenye unataka.
Leo haki ya Mungu sikudanganyi.
Eh?
Leta kofia. Hebu kuna kofia ile inakuwa kama sweta hapo.
Eh?
Leo.
Ah, hii kofia yako hii.
Leta.
Eh.
Leo nakuvulia wewe kofia.
Eh?
Serengenge.
Isikufa, isikufa, isikufa.
Sasa nimefanya nini tena sleepy?
Eh, mazejo.
Eh? Hii ni kwa international.
Umetoa wapi hizi mayai? Hebu hii mayai.
Mayai ya koi.
Kumbe inakuanga ndogo hivi.
Hii ndio mayai ya koi.
Hii imeharibika. Mayai inafaa ikuwe nyeupe.
Nyeupe Kentucky. Hii mayai ni mzuri. Wacha sasa for example panua mdomo.
Hii mayai ni Great Wall black and white.
Panua mdomo nikuonyeshe.
Mimi siwezi taka hii kitu. Wewe fanya hivi.
Eh? Eh?
Niletee nini? Niletee chai na mandazi. Mimi sitaki hii kitu.
Nikuletee chai. Sasa una hivi unajua hii transport.
Ama ulete buffet. Si ulete buffet.
Buffet sasa ni nini tena?
Hii na hiyo yenye ulikuwa umeleta.
Eh, nikuletee sikiwa pamoja.
Unaleta kama buffet.
Acha nikuletee kama buffet. Utashtuka sana.
Serengenge utanionyesha mambo.
Eh? Sasa hii ni variety. Hata hii ikipigwa picha uone hivi, wazungu watakuwa wanakuja Pangira. Hii ikionyeshwa KTN, utakuona wazungu wamejaa hapa.
Haya. Haya, niletee nini basi? Mandazi, mandazi, chai.
Nikuletee chai. Sasa vikombe usuto nazo ameosa.
Hey.
Watu wanashtuka. Sasa hapo ndio unasikianga watu wameenda kasemi na hivi, wakiletewa chakula hivi, ona venye wewe unachanganyikiwa. Sasa watu unashindwa kule nini?
Sasa hapa hivi hizi kuchanganyikiwa ninashindwa hapa hivi nini nakula?
Siku na mandazi.
Leta gazeti. Hii sandwich.
Hii sasa ndio nilikuambia.
Hapa kama kuna kitu naweza kula ni gazeti peke yake.
Hata kuna ingine nafikiria kutengeneza inaitwa mochaccino.
Mokachino sasa ni nini?
Usijali. Hiyo sasa ni variety ya vegetables, lakini unakula asubuhi.
Wewe umeanza kuwa mganga hapa.
Mganga kintoki si chakula ni mzuri sana, wewe unaona penye iko smart.
Ndio maana watu walikuwa wanauliza what you want to be in future.
Eh.
Ulitaka kuwa nini?
Mimi.
Hii si ni uganga.
Ati.
Ulitaka kuwa mganga.
Hii ni uganga gani hivi?
Nani sasa ni nini sasa? Wewe unaweza kula hii.
Nilikwambia hii mayai kama imesuka bei mimi hata nashituka. Hii ilikuja ikiwa tawa, sasa hizi inakuacha ni mboga. Eh? Eh?
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nikiwa mdogo, wacha nikwambie, nikiwa mdogo mimi nilitaka kuwa daktari.
Daktari wa mitishamba.
Ah, doctor.
Eh.
Sasa hizi ile kitu naweza kufanya kwa hospitali labda niende kama mgonjwa tu. Hakuna kitu kingine naweza fanya.
Najua hii mayai imenikumbusha.
Ndio hii ugonjwa eh?
Unaona wakati ile mti ya mwarobaini wakati ilikuja.
Eh.
Sasa wakati mwarobaini ilikuja watu walisema ni tawa na tibu magonjwa ngapi?
Magonjwa 4.
40.
40.
Hata umbwa zilikuwa zinapewa mwarobaini.
Sasa hizi watu wamesema mayai ya kweli ni dawa.
Eh.
Very soon utasikia mpaka hii bata ile utasikia mpaka hiyo pia ni dawa.
Eh. Eh, kwele ndiye kurukuru.
Eh, kurukuru hiyo inafanya kazi?
Eh. Eh, kurukuru, mimi najua ni kurukuru.
Inafanya
Eh, atirafanyaka tu. Eh.
utasikia pia hiyo ni dawa.
Dawa ya nini?
Hii kurukuru ikikufanyia dufu mara tatu unapona kila kitu, hata kama ni upele.
Mm. Eh.
Utapata mpaka jamaa hata hajaenda kazi.
Eh.
Ameambiwa hiyo kurukuru ifanyie dufu mara tatu.
Eh.
Duf. Imemfanyia mara mbili, anambia niko na ngoja kanifanyie ya mwisho ndio niende.
Unachelewa kazi kwa sababu ya kurukuru. Lakini mnatanganyana watu vibaya sana.
Lakini sawa.
Eh?
Unajua mimi nilishindwa ile kazi naweza fanya hii mwaka.
Sasa
Nikaamua nitafungua duka ya kutengeneza laptop. Si serikali ilikuwa imesema italeta laptop.
si ndio nilikwambia watu wanatanganya. Mbona laptop itakuja?
Laptop ilifaa kukuja, wameshaisukuma mpaka mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Eh.
Laptop zilifaa kuja hii mwezi, zimepelekwa mwezi wa 5. Do you know mimi nilikuwa nimechukua duka, nilikuwa nimejua Januari watu watapatiwa laptop, February zimeharibika, March zimeanza kuletwa kwa fundi.
Sasa eh. Eh. Eh.
Nilikuwa nishafungua duka ya fundi wa laptop. Sasa zimeshukua mpaka mimi nashindwa hata natoa wapi rent sasa by the time zianze kukuja.
Utoe rent. Nataka rent.
Na mafundi wamekuwa wengi wamefungua, tunangojea zitoke. Zishapelekwa mpaka mwezi wa 5. Na hilo sasa ni duka nitafunga. Serious.
Uko na sita.
Mimi hakuna kwenye sijui kwa laptop.
Sasa wacha nikuulize, virus ni nini kwa laptop?
Virus, unajua Wakenya ni mafala.
Eh.
So unachukua felt pen.
Eh.
Ukichukua felt pen unachora hapo juu hivi.
Eh.
Unachora tu hivi alafu mzazi akikuja anamwambia hii ni virus.
Eh.
Mzazi akimwambia hii inatoa pesa ngapi? 500. Unaingia hapo nyuma unaiosha na stool wire. Unamrudishia. Serious.
Hivyo ndio watu watakuwa wanagongwa.
Watu wanakuja kugongwa na hizi laptop. Na mimi nashinda mbona fundi wote wanakonga na kamali hapo nyuma?
Eh, panakuanga na eh.
Mbona mafundi wasiundie kitu hapo?
Eh.
Atoe simu afungue. Unajua fundi anakukalishanga kitu na ile bei amekupatia.
Eh.
Kama amekuambia kuunda redio ni 3000 na umekubali kutoa.
Eh. Eh.
Hiyo redio aliunda hiyo siku lakini atakukalisha wiki 3.
Eh.
Fundi ile redio iko wapi? Bado iko inaundwa.
Utalipa rent ya redio.
Ndio uone hiyo pesa imeenda.
Eh.
Lakini ukibagini mpaka 200 redio yako unapatiwa saa hizi.
Kwanza wewe na kusuku, unabageni mpaka unapewa bure.
Sawa.
Unapaswa kuvuliwa hiyo kofia.
Mzee.
Hii sasa hii yako ni si vitole, si vitole, vitole.
Hapana, mimi sitaki hospitali. Unajua mimi ile kitu nangojea ukweli ni hiyo laptop. Nangoja kuona vile wazazi watakuwa na operate. Mzazi anapatia mtoto assignment, Mwalimu anapatia mtoto assignment, anakosa kufanya.
Mwalimu. Eh.
Mzazi mtoto anatuma aende alete mzazi.
Eh.
Kwanza huku Meru.
Eh.
Na vile wazazi huku wanapenda kutetea watoto wao.
Eh.
Mzazi atakuwa anakomaanisha mwalimu, mwalimu, huyu mtoto wangu ulimpatia assignment iko ndani ya laptop. Ukampatia assignment Friday. Saturday kumeshinda kukinyesha. Sunday kumeshinda kukinyesha. Laptop inatumia sola, ulitaka atoe wapi njua? Ulitaka tuchemushe laptop ndio iwake?
We, hata tuseme churu siku yenye unaelekea na ukule hii chakula yako. Hii unalipia unachua hapa hakuna mtu.
Niletee vijiko, niletee vijiko, si ni buffet.
Hii ni buffet.
Kisu
Sasa hii utashika hivi.
gani ndo uma?
Eh. Sasa hakuna uma. Hii ndio itakuwa kama kisu unashika kutokea hapa.
Hiyo.
Alafu hii ni ya kukata, hiyo ingine ni ya kukula. Alafu utajua churus ni nini.
Niletee sahani nyingine ya tatu.
Uko na sita wewe.